Hii ndiyo sababu kuu hupelekea ndoa nyingi kuvunjika. Hatua hii hufanya ndoa kukosa mvuto na baadaye kusababisha watu kutaka kutalakiana. Sasa hebu tuangalie nini tatizo husababisha ndoa nyingi kuvunjika. Je, mbona hakuna talaka nyingi siku hizi? Sababu ndio hizi, na kuna nyingi zaidi ambazo hazimo katika orodha hii nitakazozitaja hapa mbele yenu. Wakati huu watu wengi huwa na chaguo la kujiondoa mapema kutoka ndoa hiyo kuliko kungoja hadi watakapoachwa. Je, mbona kuna talaka nyingi siku hizi? Sababu ndio hizi, na kuna nyingi zaidi ambazo hazimo katika orodha hii. Wakati huo watu wengi huwa na chaguo la kujiondoa mapema kutoka ndoa hiyo kuliko kuingia au kusubiria mpaka watakapoachwa. Siku hizi kuingia na kutoka katika ndoa ni kama mchezo wa kuigiza, cha baba na cha mama. Hakuna wanaoipa ndoa heshima na hadhi yake. Kama ilivyokuwa hapo awali, ndoa thabiti ndio msingi wa maisha ya wanandoa, hasa wawapo katika ndoa. Hatua ya kwanza ya kujenga taifa au jamii yenye mtazamo wa kujenga kikubwa zaidi cha kudumu. Je, mbona kuna talaka nyingi siku hizi? Sababu ni nini ambazo hazimo? Kutojitolea, kukosa kuaminiana. Yaani ndoa nyingi zipo katika sistimu hiyo kwamba hawajitolei na hawaaminiani. Kile kitu kinachoita imani katika ndoa kinakuwa hakipo. Ingawaje nguzo muhimu ya ndoa ni mtu kujitolea, kuwa na mwenzake kwa mbivu na mbichi. Idadi kubwa ya watu hawajitumi na hujituma katika ndoa zao, na baada ya miaka miwili utepetevu unaanza kuingia katika uhusiano wenu, na kila mtu anakosa kumjali mwenzake. Hatua hii hufanya wanandoa kukosa mvuto na baadaye kusababisha watu kutaka kutalakiana. Uzinzi katika ndoa, mahusiano ya nje ya ndoa, siku hizi wenyewe wanaita nyumba ndogo. Mipango ya kando ni mojawapo ya sababu kuu ambazo huwafanya watu kutalakiana. Endapo mwenzako atagundua kwamba unakula tunda jingine na sio lake tu, basi ole wako, safari yako ipo njiani inakuja. Na utambue kwamba talaka imeanza kunukia. Unapoanza kuwa na mahusiano ya nje ya ndoa, mwenzako huhisi kutengwa na pia kupatwa na hofu ya uwezekano wa kuachwa. Wakati huo watu wengi huwa na chaguo la kujiondoa mapema kutoka katika ndoa hiyo kuliko kungoja hadi watakapoachwa. Migogoro na malumbano ya mara kwa mara katika ndoa. Kuna haja ya mwanandoa kutafuta jinsi ya suluhisho la mizozo yao na pia kupunguza malumbano ambayo yana hatari ya kuvuruga uhusiano wao. Ishara za mwanzo kwamba chuma kitaingia moto ni ugomvi na kelele kati yenu. Mmoja wenu baadaye kuchoka na kelele hizo na baadaye kuamua kujitoa, kukaa kando na wewe, kwamba anataka kuondoka. Hili ni tatizo kubwa la wanandoa wengi wa sasa. Kuolewa au kuoa ukiwa na umri mdogo, hili nalo ni tatizo ambalo linaweza likasababisha wanandoa wengi kutalakiana. Wengi wa wanandoa ambao wana jumla ya umri wa miaka 23 wapo katika uwezekano wa juu kutalakiana, ingawaje kumekuwa na ongezeko la umri wao kuoa au kuolewa hadi miaka 50. Ndoa za watu wao na umri mdogo zimepatikana kuwa na matatizo si haba. Mnapooana mkiwa wadogo, ndivyo ilivyo hatari ya ndoa yenu kuvunjika haraka ikilinganishwa na wale waliofunga pingu za maisha wakiwa na umri wa juu, yani umri mkubwa. Matatizo ya kifedha. Katika ndoa nyingi unakutana migogoro mingi, hasa matatizo ya kifedha. Utafiti umeonyesha kwamba ukosefu wa fedha za kuendesha mipango yenu kuwa wanandoa ni hatua inayoweza kusababisha talaka. Wakati pesa zinapokosekana, kuna uwezekano wa kuwepo hali ya taharuki katika ndoa ambayo pia huvuruga uhusiano wenu, kila mmoja wenu na mawazo kuhusu matarakiano yenu. Hii husababisha hiki ni kile, na hivyo basi hamna muda wa kuzungumza mambo yanayohusiana nanyi. Kwa hiyo Kwa kina, pesa nyingi nazo zina uwezo wa kusababisha matatizo katika ndoa pia, iwapo hamtajua au hamna mipango wa kuzitumia pesa zenu, hasa katika hali ambayo hamkuwa na pesa hapo awali, basi kuna mmoja au yeyote atabadilisha njia mbaya itakayovuruga ndoa yenu. Kutumia dawa za kulevya au mihadarati. Takribani 3% au 30% ya wanandoa wa zamani wametaja utumizi wa mihadarati kama sababu inayowafanya kutalakiana. Ulevi kupindukia, sigara, bangi na dawa za kulevya kama vile cocaine na midraksi husababisha misukosuko katika uhusiano wowote na ndoa haijabaki salama katika patashikashika za matumizi ya mihadarati. Kama sio pesa za kununua dawa hizo, basi ni matokeo ya kuzitumia kama vile kuvurugana na kusahau kufanya jambo au kufanya kwa njia isiyofaa. Dhulma za kupigwa au kuvurugwa kiakili. Takribani robo ya ndoa zetu zinavunjika kutokana na dhuluma mojawapo dhidi ya wanawake. Dhuluma hizo sio lazima ziwe za mtu kushambuliwa, bali pia kukwazwa kimawazo au hata kufanya uwe na mawazo kupindukia. Kuwa katika hali tete ya kifikra, jambo linaloweza kuwafanya ujichukie we mwenyewe na uamue hata kujiua. Watu wengi huvumilia kwa muda, lakini dhuluma katika ndoa zina hatari, na hivyo basi wengi huamua kupata taraka kabla ya mambo hayajachacha na kuwa magumu kupindukia. Takribani 30% ya wanandoa ambao wanalizungumzia swala hili la dhuluma, kupigwa au kufanyiwa jambo lolote katika ndoa. Mwingiliano wa kifamilia. Kuna mambo ambayo yanafanyika kuingiliana kifamilia. Wanaingiliana vipi kifamilia? Kuna ndoa ambazo huvunjika kwa sababu ya mwingiliano wa jamii kutoka pande zote mbili. Tofauti kati ya mmoja wenu kati ya ndoa na jamaa za wengine huweza kukoma na kuwa kidonda kikubwa katika ndoa yenu. Hatimaye mwenzake huhisi kama kwamba hufanya chochote kumkinga dhidi ya jamaa zake na kuamua kupata talaka. Unafiki wa marafiki na jamaa zenu pia ni jambo mnalofaa kuwa makini nalo. Kuamini kila unachoambiwa na huyu na yule bila uthibitisho ni mambo hatari katika ndoa. Wakati wowote hakikisha unakinga imani ya mwenzako katika kila unalosema na kufanya. Basi naomba tuishie hapo. Usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kupata darasa lingine mbele kadri tunavyozidi kwenda.